Jeshi la Wahouthi, kivuli kinachoiangamiza Israel na kuipa hasara katika bahari ya Sham. Ilikuwa ni mchana usio wa kawaida ndipo dunia ilipopata taharuki. Wakati huo jiji la Gaza likilipuliwa na mabomu, dunia ilikuwa imekaa kimya cha kutisha. Lakini kundi moja tu likavunja ukimya, wakatoka kwenye milima ya Yemen kama kumbikumbi, wakatoa silaha za kileo ambazo zilikuwa hatari zaidi, ambazo dunia nzima ilishangaa ilipozitoa. Hawakuwa wengi, walikuwa wachache, walikuwa waskini, lakini walikuwa wameungana kwa pamoja, kitu ambacho hata mataifa mengi yenye nguvu hawakuwa nayo imani hiyo ya kusaidia wanyonge. Hapo ndipo mwanzo wa hadithi ya jeshi la Wahouthi linapoanza. Wahouthi ni nani kwani? Wahouthi ni miongoni mwa waasi wa Kishia ambao wanaishi kaskazini mwa Yemen. Walijikusanya wakawa wanaharakati wa kisiasa na kidini, ikipinga uingiaji kati wa baadhi ya mataifa ya Kiarabu ikiwemo Saudi Arabia katika siasa ndani ya Yemen. Lakini kwa hivi karibuni wamekuwa bonge la jeshi lenye utiifu wa hali ya juu, lenye silaha na teknolojia ambayo watu hawakuwa wakidhani kama wangekuwa nazo kundi dogo kama hilo, licha ya kila aina ya vikwazo kuwekewa na nchi za Magharibi. Iran wamekuwa ni msaada wao mkubwa, wakitoa mafunzo, makombora ya kushambulia pamoja na drone. Lakini cha kushangaza ya kwamba kundi hili alipigani kwa ajili ya siasa, linapambania kutetea makundi ya Waislamu wanyonge, hasa wa Palestina. Hasara wanazopata Wanaisraeli kwa kundi la Wahouthi.
Biashara imeyumba sana na makampuni mengi yanayomilikiwa na Israel yamesitisha huduma zote kwenye mlango wa bahari wa Red Sea. Hii imesababisha mafuta yamepanda bei, ikafanya gharama za maisha za Waisrael zikapanda bei. Pia imepelekea ushindani wa kimataifa kupungua, huku Israel imepoteza mabilioni ya hela kutokana na ucheleweshaji wa biashara kwa sababu ya ukosefu wa usalama wa majini. Israel pia imehofiwa kushambuliwa na Wahouthi kwa moja kwa moja. Hii imefanya wameongeza maradufu bajeti ya ulinzi na wakaligawa jeshi lao Gaza na baharini. Silaha za Wahouthi. Wakati sisi sote tumedhania kwamba Wahouthi ni wanamgambo wa mlimani tu, walitushangaza sana kuona wanatumia silaha za kisasa, silaha ambazo zilikuwa zinaweza kupita sehemu yoyote ndani ya Israel, hata maeneo ya jeshini, kitu ambacho hatukujua kama kinaweza kutokea. Wanamiliki mabomu makubwa, drone za kisasa kabisa, makombora ya kutungulia ndege, rada za kisasa, makombora ya balistiki ya masafa marefu, teknolojia za kuchunguza meli kwa kutumia data za kijasusi. Mashambulizi wanayofanya yana uwezo wa kufikia shabaha kwa usahihi wa hali ya juu. Katika muktadha wa habari hiyo, inaonyesha wazi kuwa kwa sasa vita ni akili tu ili kuyafikia malengo. Hasara inayopata dunia kupitia jeshi la Wahouthi. Wahouthi ni wanamgambo, ni wachache lakini wameathiri soko zima la mafuta duniani na limevurugika. Gharama za maisha barani Ulaya zimepanda sana. Hali hiyo imesababisha ugumu wa maisha. Kwa hiyo kwa wanamgambo wadogo tu wameitikisa dunia na kusababisha gharama za dunia nzima zimetikisika.
Israel wanaogopa. Wakati hali ya Tel Aviv na jiji la Haifa inaendelea kuwa na amani na shughuli zao za kila siku kuendelea, wamelazimika kila siku kugharamia mabilioni ya hela kuhakikisha meli zao hazishambuliwi na Wahouthi. Wamekuwa wakizurura sehemu tofauti tofauti katika mlango wa bahari wa Red Sea, wakidhani kila muda hawapo salama na wamekuwa na hofu ya kushambuliwa kila muda. Mashambulizi ya Wahouthi yamefanya bima ya usafirishaji kupanda zaidi ya asilimia 300, huku benki za mataifa makubwa zimeanza kuzuia mikopo ya miradi ya Israel. Baadhi ya mataifa yamepunguza pia ushirikiano na Israel kwa kuhofia usalama wake katika ujenzi wake wa miradi. Wahouthi wamesaidia kusikika kelele za Gaza. Pia wamesaidia kufanya dunia itizame Gaza kwa jicho la huruma. Mwisho, katika ulingo wa vita, Israel haijawahi kupambana na adui mbaya zaidi kama huyu. Israel imekuwa ikipambana na majeshi mlubwa kama Jordan, Syria. Lakini kikundi kidogo kilichodharauliwa mpaka sasa kimezidi mtoa jasho na mpaka sasa bado kana kwamba vita vinaanza. Je, Israel itaweza mziki wa Wahouthi? Endelea kuwa na mimi katika chaneli yako ya YouTube Hubah Online TZ. Mwandishi wa makala hii ni Ali Kasim Ali. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, tunahitaji sapoti yako. Mpaka wakati mwingine, kwa herini ya kuonana.